Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Ni siku nyingine tumekutana katika ulimwengu wa kiroho ambapo hapa tutajifunza mambo ambayo hatuwezi kuyaona kwa macho yetu ya kawaida, lakini nguvu za kiroho hizi zinaendelea kuwepo na kusababisha madhara katika maisha yetu. Hapa leo tutazungumzia alama za laana ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba unayoishi kunaweza kukawa na laana ambayo inasababisha magonjwa, mikosi na kutokufanikiwa kwa maisha yako, lakini wewe unakuwa utambui. Sasa hapa nitakutajia ishara za laana hizo na pia nitakwambia ni vitu gani ambavyo unaweza kufanya ili kuondokana na laana hizo. Cha kwanza, inatakiwa kujua kwamba laana inaathiri nyumba yako na inaathiri familia yako. Pia laana inakuletea magonjwa, mikosi, matatizo kibao na pia inakuondolea mafanikio. Kwa hiyo maisha yako utayaona mazito mazito sana. Yaani kila ukitaka kufosi ukapambana kwa juhudi zaidi, bado unaona ya kwamba hakuna mafanikio yoyote. Kila juhudi, kila malengo unayoyaweka yanagonga mwamba. Hii ni kutokana na uwepo wa laana ndani ya nyumba. Sasa ni ishara zipi ambazo zitaonyesha ya kwamba kuna laana mahali hapo? Basi tega macho yako, tega masikio yako, kaa tayari kwa kunisikiliza na kunitazama kwa umakini zaidi. Lakini kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa watu ambao wanaendelea kufuatilia na kujifunza video zetu na kutazama matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea katika jamii za kawaida. Alama ya kwanza, kunakuwa na kuendelea kwa matukio mabaya ndani ya nyumba. Yaani mambo yanakuwa mabaya zaidi, kwamba kazi zinakuwa nzito, kwamba kazi unafanya hakuna mafanikio yoyote na unajitahidi kuboresha kazi yako, lakini bado juhudi hiyo inagonga mwamba. Ndani ya nyumba kunakuwa kunatokea ajali zisizoelezeka. Yaani wanafamilia wanaoishi ndani ya nyumba wanakuwa wanapata ajali mbalimbali ambazo zinawapelekea wote kuishia hospitalini na kupoteza hela katika hospitali, na mwisho wa siku juhudi zenu zinarudi kwenye sifuri. Pia ndani ya nyumba kunakuwa na watu wanaugua mara kwa mara, yani magonjwa hayaishi ndani ya nyumba, na pia mnajitahidi kuondokana na vitu hivyo, lakini bado juhudi zenu zinagonga mwamba. Yani ni matukio mabaya kadri siku zinavyoendelea. Hakuna amani, yani hakuna siku ambayo kichwa chenu kitatulia. Lazima vichwa vyenu viwake moto kutokana na matukio mabaya ambayo yanaendelea kutokea ndani ya nyumba. Hamtakaa kwa amani kutokana na uwepo wa laana. Alama ya pili ni kuporomoka kwa mahusiano. Hapa wanandoa mnakuwa mnagombana mara kwa mara, yani kunakuwa hakuna amani. Si wanandoa tu, pia wanafamilia, yani familia yenu inakuwa haina amani. Kila siku mkirudi nyumbani ni kugombana, mpaka unachukia kukaa nyumbani hapo kwa sababu ya laana ambayo inaendelea ndani ya nyumba hiyo, kwamba inawafanya msikae kwa amani. Hakuna siku ambayo mtaongea kwa amani na msiishie kwa ugomvi. Yani mtakuwa mnagombana na kugombana. Wanandoa itawapelekea mpaka kupeana talaka na ugomvi ama kutokuelewana kabisa. Hii yote ni kutokana na laana hiyo ambayo imekuwa ikiendelea katika maisha hayo. Watoto wenu wanakuwa na tabia za hovyo kabisa, yani kunakuwa hakuna amani, kwamba watoto wana tabia za hovyo na kusababisha ya kwamba wanafamilia ama wazazi muweze kuwajia juu na kuendelea kugombana nao, na mpaka inafikia hatua mtoto anakuwa anakuchukia. Hii yote ni kutokana na laana iliyokuwepo ndani ya familia ama ndani ya nyumba hiyo. Alama ya tatu ni kuonekana kwa wanyama au wadudu wa ajabu ndani ya nyumba. Hapa utaona wadudu kwa nyakati ambazo si za kawaida, yaani kwamba Nyakati ambayo si ya kawaida, lakini unakutana tu na mdudu ambaye wa ajabu, kwamba unaweza kukuta mijusi, paka mweusi au nyoka katika nyumba hiyo. Hii yote inatokana na laana kuwepo katika nyumba hiyo ambayo inasababisha kuattract ama kuwavutia wadudu hao. Na unaweza ukakuta paka mweusi anapita katika mlango wako. Hii yote ni laana ambayo inamvuta kuweza kuingia katika nyumba hiyo. Nyoka wanaingia nyumbani bila sababu yoyote, na idadi kubwa ya mijusi inakuwa inaendelea kuwepo ndani ya nyumba. Kwa hiyo wadudu wa hovyo ama wadudu ajabu ajabu mnakuwa mnawaona kila siku ndani ya nyumba yenu, ama kila siku hamuishi kuua nyoka, kwamba leo mmeua nyoka, baada ya muda kidogo mtaua nyoka mwingine, wote wanakuwa karibu na nyumba yenu. Hii yote ni kutokana na uwepo wa laana. Kwa hiyo tambua vitu hivyo na jaribu kuchunguza kama kutakuwepo na ishara hizo, na baada ya hapo utatambua ya kwamba kuna laana ndani ya nyumba hiyo. Alama ya nne ni kuvunjika au kuharibika kwa vitu ndani ya nyumba bila sababu. Yaani mmeleta kitu hiki kimekaa kidogo kinaharibika. Hii yote ni uwepo wa laana ambao nguvu hii ambayo isiyoonekana inasababisha uharibifu wa vitu ndani ya nyumba. Kwamba leo mmenunua TV imekaa kidogo inaharibika, vitu vya umeme vinaharibika hovyo, na pia vile vile vioo vinakuwa vinavunjika bila sababu, au vioo vinavunjika mara kwa mara. Na pia unaweza ukanunua thamani ama samani ya kitu kama meza, viti vinakuwa vinaharibika kwa urahisi. Hii yote ni kutokana na nguvu iliyokuwepo ambayo inasababisha laana na ambayo haionekani. Kwa hiyo vitu kama dalili hizi zinaweza kuonesha kwamba ndani ya nyumba hiyo kuna laana. Yaani hakuna kitu ambacho kinadumu katika nyumba yako. Wewe kila siku utaishia kununua vitu na kununua kutokana na laana ambayo inaendelea kufanya uharibifu ndani ya nyumba yako. Na alama ya tano ni kutokuwepo kwa amani na utulivu ndani ya nyumba. Yaani watu wanaoishi hapo wanakuwa wanakaa kwa wasiwasi mno, kunakuwa na hofu iliyotawala ndani ya mioyo, na pia kunakuwa hakuna amani kabisa katika maisha yako. Hii inatokana na uwepo wa laana hiyo. Unakuwa unalala lakini unapata usingizi wa shida mno, na hata ukipata usingizi unapata usingizi wenye ndoto za ajabu na ndoto za kutisha ambazo zinakuwa zinajirudia mara kwa mara. Hii inawatokea sana wale watu ambao wanakuwa na nguvu ambazo wao wenyewe hawawezi kuziona kwa macho ya kawaida, lakini nguvu hizo zinakuwa zinakutaarifu ya kwamba eneo lokuwepo lina laana. Basi jaribu kuiondoa laana hiyo ama ondoka mahali hapo ili kuweza kuondokana na laana hiyo. Kwa hiyo hii inakuwa inasababisha hali ya huzuni, mawazo, usingizi wa shida na ndoto za kutisha ambazo zinakuwa zinajirudia katika maisha yako kwa ajili ya kukutaarifu wewe ya kwamba hapo ulipo kuna laana, na laana hiyo itakusababishia matatizo mengi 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 sana katika maisha yako. Jaribu kupambana nayo na jaribu kuiondoa ili kuweza kuishi kwa amani. Alama ya sita ni kukosa bahati ndani ya nyumba ama kukosa bahati ndani ya maisha yako. Waingereza wanapenda kusema bad luck. Hii inatokea kwamba unakuwa na mikosi ambayo haielezeki. Maisha yako yanakuwa kila unachofanya kinaishia kwenye bahati mbaya. Hakuna jambo litakaloenda vizuri ndani ya maisha yako. Utashuka kipato chako, yani mambo ya familia yanakuwa magumu zaidi. Kipato ambacho mnakuwa mnakitegemea katika familia yenu kinakuwa kigumu mno. Utaishia kuwa na madeni zaidi, yani wewe utakuwa ni mtu wa madeni, madeni ambayo yasiyoelezeka. Utafeli kila mpango ambao unaupanga. Hii yote ni kutokana na uwepo wa laana hiyo. Sasa nitakwenda kukwambia nini cha kufanya ambacho kitaweza kusaidia kuondoa laana hiyo ndani ya nyumba uliokuwepo ama ndani ya familia. Cha kwanza, Inatakiwa kusafisha nyumba yako kiroho, yani fanya usafi wa nyumba kiroho ili kuweza kuondoa laana hiyo. Hapa itategemeana na imani yako. Unaweza ukatumia maji ya baraka katika kusafisha nyumba yako. Unaweza ukatoa sadaka mbalimbali kulingana na imani yako wewe mwenyewe, kulingana na imani uliokuwa nayo. Unaweza pia ukatumia miswaki ya mimea mitakatifu ambayo hiyo itasaidia kuweza kuondoa mikosi ama kuondoa laana iliyotawala katika nyumba hiyo. Hii yote ni katika kusafisha na kuondoa laana hiyo ndani ya nyumba. Vile vile una uwezo wa kutumia mishumaa ama mafuta matakatifu katika kusafisha nyumba hiyo kwa kutumia njia za kiroho. Njia ya pili ni kutafuta msaada wa kiroho. Hapa nazungumzia kuwasiliana na viongozi wako wa kiroho ama kuwasiliana na waganga wa jadi kulingana na imani yako. Hawa watu watakusaidia kutafuta chanzo cha laana ili kuweza kuondoa laana hiyo na kuondoa mikosi iliyokuwepo katika maisha yako. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kulingana na imani yako, wasiliana na mtu ama wasiliana na kiongozi wako wa kiroho kwa ajili ya kufanya maombi ama tambiko ambalo litasaidia katika kuondoa laana iliyokuwepo katika familia yenu ama laana iliyokuwepo katika nyumba yako. Hii itakusaidia kuondokana na laana hii. Jambo la tatu la kufanya ni kubadilisha mpangilio mzima wa nyumba ama kubadilisha mazingira ya nyumba yako. Hii inaweza ikasaidia kwamba unabadilisha mpangilio wa vitu uliokuwepo ndani ya nyumba. Ukiachana tu na kubadilisha mpangilio wa vitu, unaweza ukabadilisha pia rangi ya nyumba yenyewe na kubadilisha hata samani ama meza, viti vilivyopo ndani ya nyumba. Huenda kuna kitu ambacho kimekaa vibaya na kinasababisha nguvu ya mvuto wa laana hiyo kuwepo katika nyumba hiyo. Na pia vile vile fanya utaratibu wa ukarabati sehemu ambazo hazipo za kawaida, kwamba sehemu zile zenye ufa, na pia ukarabati wa kubadilisha vioo vilivyopasuka, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa vinavuta nguvu negative ama nguvu hasi katika maisha yako, ambazo hizo zinapelekea kuwepo kwa laana hiyo. Vile vile sehemu zenye giza, kwamba ndani ya nyumba yako kunakuwa na zile sehemu ambazo wakati wa usiku kunakuwa na giza. Sehemu hizo weka taa, weka taa ili kuondoa vitu ambavyo vinapenda giza, nguvu zile ambazo zinapenda giza zisiweze kuwepo mahali hapo, zisiweze kutawala nyumba yako. Hii itakusaidia. Na vile vile kwa watu ambao wamepanga, kwamba wamepanga nyumba hiyo, wewe fanya tu cha maana, ondoka eneo hilo, nenda kapange sehemu nyingine na kujikinga na laana. Huenda nyumba hiyo ambayo ilikuwepo, mwenye nyumba amejawa laana na kusababisha iweze kukukumba wewe pia katika maisha yako. Kwa hiyo fanya cha maana, ondoka katika eneo hilo, nenda kaishi sehemu nyingine. Hizi ni njia ambazo zitakusaidia katika kuondokana na laana hiyo. Sasa baada ya kuondokana, ni muhimu kujikinga na laana hizo, na hapa kujikinga, utajikinga kulingana na imani yako. Wapo ambao wanatumia irizi kulingana na imani zao, na wapo ambao wanatumia mishumaa ya nguvu za kiroho katika kujikinga kulingana na imani zao. Na pia vile vile unaweza ukatumia alama za kinga katika milango na madirisha. Hii ni kulingana na imani yako. Unaweza ukaweka misalaba ama ukaweka vitu mbalimbali kulingana na imani yako. Yote kwa yote, nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika chaneli ya Eko TV. Asante sana.